Mwaka 2013 mwanasheria Dola Indidis wa Kenya 2007 alifungua kesi ya kuwashtaki watu waliomuua Yesu mahakama ya Kenya. Baadaye wakasema hawana uwezo wa kusikiliza ile kesi, wakamshauri aipeleke ICJ. Kesi imekaa kuanzia 2007 mpaka mwaka 2017 haijapata majibu. Anasema moja ground yake ni kwamba amefungua kesi dhidi ya watu waliomuua Yesu kwa sababu yeye ni rafiki yake na Yesu. Naomba tuelewane hapo. Yeye ni rafiki yake na Yesu. Na anasema Yesu alihukumiwa kwa kudhulumiwa kwa sababu kwanza mahakama iliyomhukumu Yesu ilikuwa haina legal justification, ilikuwa ni kangaroo court. Lakini pili, Yesu alihukumiwa nje ya masaa ya kazi. Ukiangalia zile filamu za Yesu namna alivyohukumiwa ilikuwa ni masaa ya usiku. Masaa ya kazi, kwa nini hukumu hiki haikutoka? Akasema lazima tutafute justification ya kumdefend Yesu na hukumu ile itenguliwe. Mstari napigia hapa. Ile hukumu ya kumwadhibu Yesu itenguliwe. Alipokwenda mahakamani kule wakamshauri alete ndugu zake na Yesu ambao wapo hai, lakini wakamwomba kama anaweza akapata Mungu kuja kuwa kama shahidi amlete ili aje athibitishe kama Mungu kweli alimtuma Yesu kama mtume wake. Of course siasa ziliingia hapa katikati, likawa limeshindikana. Wakati anazungumza na waandishi wa habari alisema yeye amethubutu kufanya kile kitu ambacho wengine wanahisi huwa hakiwezekani. Sasa narudi kwetu sisi. Wakati msimu wa ligi ya Uingereza unafungwa, Pep Guardiola alizungumza maneno yafuatayo akizungumza na waandishi wa habari. Alisema, "This world is full of injustice. Everyone only looks at their home and turns a blind eye to what is happening to their neighbors. Injustice is in front of you. You watch it without any reaction. You are sure that it will happen to you one day." Ukiukwaji wa haki umeenea kote ulimwenguni na kila mmoja yupo kimya dhidi ya huu ukiukwaji wa haki ulimwenguni. Wanaoteseka tunawaona, wanaoteseka na ukiukwaji wa haki tunawaona, lakini sisi tumekaa kimya tukihisi haya mambo hayawezi kutukuta sisi. Maneno yake anasema, ipo siku na wewe yatakukuta. Si lazima iwe katika sura hii, yanaweza kaja katika sura nyingine. Natoa wito kwetu sisi, inawezekana ndio yazungumza yakana maana kwako, lakini yasipokuwa na maana fahamu, siku moja maneno ya Guardiola yatakuja kusimama na wewe. Lakini kama nimezungumza yakiwa na maana kwako, maana yake ya kupasa kutumia either platform ulionayo kama mwanafunzi, kutumia simu, kutumia mazungumzo ya kawaida, kutumia every means possible kuhakikisha unaipaza sauti ya Wapalestina ambao leo zaidi ya watu 50,000 wamepoteza maisha yao, wakiwemo watoto wadogo, wazee, watoto na akina mama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.